Madiwani, mahakimu wetu ambao mnatusaidia ile kazi kadogo alosema ni ya kumsaidia Mungu hapa Monduli. Itifaki yote ikiwa imezingatiwa. Maneno yangu ni machache sana mchana wa leo, na ukisoma hiyo ratiba, naomba niwahakikishie ratiba imesema ni salamu kutoka kwa mkuu wa wilaya, sio hotuba. Kwa hiyo msije mkafikiri na mimi nitakaa kwa ule muda kama wenzangu wa TLS na NPS. Hao walikuwa wameandikwa hotuba, kwa hivyo walipaswa kufanya vile, na hotuba zao ni hotuba za kitaifa. Nina uhakika kabisa ya TLS imesomwa hapa ndio imesomwa Iringa na Njombe, NPS iliyosomwa hapa ndio iliyosomwa Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo tulipaswa kuvumilia. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kupongeza wenzetu wa muhimili wa mahakama kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya hapa kwenye wilaya yetu ya Monduli. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakama. Na kwa muda wote tangu nimekuja Monduli, huwa tunafanya vikao na viongoza mimi. Na kazi yetu ni kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi yale ambayo yanahusu utendaji wa maadili wa mahakama. Nami nataka niwapongeze sana mahakama ya wilaya na mahakama za mwanzo zilizoko ndani ya wilaya yetu, kwa sababu tangu nilipokabidhiwa hicho kiti cha kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya maadili ya mahakama ndani ya wilaya hii, maana tangu nilipohamia kwenye wilaya ya Monduli hatujawahi kupokea malalamiko yeyote yale kutoka kwa wananchi. Wapigieni makofi. Sasa hii ni wiki yenu na mmefanya kazi nzuri sana kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Mmetupa taarifa hapa kwamba mmepita kwenda Engaruka, tunajua, mmeenda Loksale tunajua, kwenda Nanja tunajua, kwenda Mto wa Mbu tunajua, mmeenda Monduli Juu, mmefanya kazi nzuri, msaada tunajua, lakini zaidi ya yote mkaenda hadi kwenye magereza, gereza ya Kisongo na magereza ya Karatu. Kwa hiyo niwapongeze kwa hiyo kazi mlioifanya, na tunaamini kwamba wananchi wetu wamenufaika na elimu ambayo mmeitoa kule mkishirikiana na vyombo vingine vya haki jinai vilivyoko ndani ya wilaya. Hotuba ya TLS imesema sema hapa na ikagusagusa baadhi ya vyombo vyetu. Na ni kweli kwamba sisi wote ni wanadamu, hakuna Mungu duniani. Kwa wakati tunafanya kazi, wakati mwingine kunakuwa na madhaifu ya kibinadamu. Ni bahati mbaya saa nyingine na kuwepo madhaifu yale ya kudhamiria, lakini kwa muda mwingi ni madhaifu ya kibinadamu. Kwa wakati tunatajana na kukumbushana madhaifu haya ili tuweze kuendelea kujirekebisha, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa haki kwa mwana Monduli, kwa Mtanzania aliyeko Monduli. Lakini ni vyema pia kupongeza pale jambo jema linapofanyika. So kila mtu akija hapa anawashughulikia polisi, kama vile polisi hawanaga jema. Lakini hawa ndio wanaokesha usiku na mchana huko tulinda dhidi ya majambazi, dhidi ya nini. Kitokea mbakaji mahali, wao ndo tunawatuma. Inatokea ajali barabarani ni wao. Kuzuia ajali barabarani huko ni wao. Sijui mtu gani kafanya nini huku ni wao. Kuna sehemu kuna mtu alipi vizuri mapato amfanyaje halmashauri, tunawaita tunasaidia wao. Kwa masoko huko hivi jamani, hawa watu hawana jema. Wanaokesha na bondi na bunduki huko. Hii juzi juzi tu hapa Monduli hapa, kwa sababu Gonda ametoka. Polisi walikuwa wanahangaika huko barabara ya Ngaruka huko. Raia hamjui. Tumekusanya marisasi sijui mia ngapi huko, magazini manini. Ni wengine mmelala kwenye vitanda vyenu, sisi na polisi tuko barabarani huko tunajaribu kujiuliza hili na lile zimetoka wapi, ili tulinde usalama wa mwananchi wa Monduli. Kwa ni vyema tukumbuke kwenye haki ya kusomea na haki ya kushangilia pia huwa ipo. Kwa hiyo wakati tunakumbushana kuendelea kwa uadilifu na kuendelea kuhakikisha tunatoa haki, tupongeze pia kwa yale mema yanayofanyika. Sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu ambavyo vinahusika na masuala ya haki jinai hapa kwenye wilaya ya Monduli ili mwana Monduli azidi kupata haki. Tulipokuja Monduli hapa na mpaka sasa bado jeshi la magereza halina magereza ndani ya wilaya ya Monduli. Lakini nataka niwahakikishie ndani ya kipindi kifupi ambacho tumekuwa hapa, tayari ofisi yangu tukishirikiana na halmashauri tumekwisha kuhakikisha kwamba wenzetu wa magereza wamepata majengo na eneo la kuanzisha magereza ndani ya wilaya ya Monduli, na tayari alikwisha kukabidhiwa, si ndio mwenyekiti? Tulisha kukabidhi. Na maana yetu ni ili kwamba tunataka hapa mbele ile haki iweze kupatikana kwa wakati. Wale watu ambao wanakaa Kisongo na Karatu na wakati mwingine kuja huko wanakuja mara moja kwa mbili kwa moja kwa wiki kwa sababu ya umbali, tunataka hawa watu wa hapa ndani ya Monduli ili waweze kupata haki zao kwenda mahakamani iwe ni jambo rahisi. Alizungumza hapa mwenzetu kutoka kwenye vyombo kutoka TMA akasema justice delayed is justice denied. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kwa sisi kama serikali, ili kuhakikisha kwamba haki hii haicheleweshwi ili isije ikanyimwa, tumefanya mchakato tayari wa wenzetu wa magereza kupata eneo hapa na walishawakabidhi na walishakuja timu kutoka makao makuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakati wote tutakuwa na magereza ndani ya wilaya. Lakini vile vile tayari tulishaunda baraza la ardhi la wilaya hii. Amezungumza hapa OCCID akasema moja ya changamoto kubwa au migogoro mingi tulionayo Monduli migogoro ya ardhi. Na pamoja na wilaya hii kuwa na migogoro mingi ardhi, hatukuwa na baraza la ardhi. Kanatumia fursa hii kuambia wana Monduli kwenye siku hii muhimu ya kilele cha wiki ya sheria Tanzania kwamba tayari wilaya ya Monduli inalo baraza la ardhi na kiapo walikwisha kula na furniture zao ziko hapo ofisini kwangu, na tayari ofisi yangu imekwisha kuwezesha kupatikana kwa ofisi na ukumbi wa kuendeshea mashauri ya baraza la ardhi ndani ya wilaya, na ndani ya mwezi huu wa pili wataanza kazi kwenye wilaya yetu ya Monduli hapa. Lakini vile vile napenda kuwajulisha pia kwa miongoni mwa taasisi ambazo zinatusaidia kwenye masuala mazima ya haki jinai ni pamoja na wenzetu wa uhamiaji ambao hapa ndani ya wilaya ya Monduli hawakuwa na ofisi. Nataka niwajulishe leo wana Monduli kwamba tayari ofisi yangu imekwisha kufanikisha kupatikana kwa ofisi kwa wenzetu wa uhamiaji hapa ndani ya wilaya ya Monduli. Lakini vile vile sio hapo tu, miongoni mwa taasisi nyingine nyeti kabisa kwenye masuala ya utoaji wa haki ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU. Nataka nitumie fursa hii kutoa taarifa kwa wana Monduli kwamba serikali tayari imetoa fedha mamilioni ya shilingi. Hapo nyuma mnakitoka kwenye hili jengo mtaona kuna mafundi wako kazini, na hapo sasa wanatusikiza. Tunajenga jengo ofisi ya kisasa kwa ajili ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndani ya wilaya ya Monduli. Pigeni makofi kwa hilo vile vile. Kwa maana yake ni hivi, ndio kile nilichosema kwenye haki ya kuzomea na haki ya kushangilia ipo. Serikali yetu inapaswa kupongezwa na kushangiliwa kwa haya machache ambayo tumekwisha kuyafanya ndani ya muda mfupi kwenye wilaya yetu ya Monduli. Niwahakikishie wenzetu mawakili kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa maana ya TLS kwamba sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana na ninyi. Tunatambua nafasi yenu kwenye utoaji wa haki. Kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea kushirikiana nanyi kwa lolote lile. Feel free to reach out to us, na tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha, mimi pamoja na vyombo vyetu vyote vinavyohusika na masuala mazima ya utoaji wa haki. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuipongeza mahakama kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya hususan na wilaya yetu ya Monduli, na kwa pamoja tunasema kazi iendelee mnapoanza mwaka wenu mpya wa sheria. Asanteni sana na mchana mwema kwenu.